Mheshimiwa, yule msanii niliyekwambia ndio huyu hapa. Karibu Aslay.
Waonaje hali yako?
Niko salama. Vipi hali yako mheshimiwa?
Buheri wa afya, hofu juu yako.
Niko sawa kabisa. Aslay, naomba tunavyofanya hiki kikao pombe uweke pembeni.
Acha nilewe, nilewe tu.
Yaani tuko hapa kwa ajili ya kesi yako, alafu uendelee kunywa na pombe.
Nina stress imejaa kwenye kichwa.
Hata sisi tunazo. Hebu mnyang'anyeni pombe huyu. Okay, mheshimiwa, nafikiri unamfahamu, ni naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo. Sura yangu pia nafikiri sio ngeni kwako.
Na kuonaga tu Snapchat au Insta picha ukipost.
Ndiyo mimi Chawa wa BASATA. Sasa mheshimiwa, huyu bwana huwa anaachia kazi zake za sanaa kwa maana ya mziki, lakini awamu hii amekuja kivingine, aliachia connection. Naomba uniruhusu nimuoneshe mheshimiwa hiyo connection yako.
Vibaya hivyo.
Kwa nini?
Nitaficha wapi sura yangu
Kwamba nani unayemhofia?
kwa walimwengu?
Si walimwengu wote wameshaona. Bado mheshimiwa tu, na ni kwa sababu yeye hana VPN. Acha nimuoneshe.
Utaniumbua sana.
Umeshaumbuka vya kutosha. Mheshimiwa, mzigo huu hapa. Uangalie taratibu kwa umakini. Acha niendelee kumchukua maelezo. Aslay, kwa hiyo nataka kujua baada ya wewe kuachia ile kazi, komenti za watu huko mtandaoni zinasemaje?
Matusi matupu.
Okay, wanakutukana wanasemaje?
Sina kitu na kibamia.
Oh my God.
Kwamba huna kitu unakibamia.
Ndivyo hivyo wanavyosema.
Hilo sijalichunguza vizuri. Lakini wewe mwenyewe ukiangalia video yako unaionaje?
Inanivutia.
Inakuvutia kwenye upande gani?
Kitandani ni mafunzo ya kikomando.
Okay, performance. Na hilo hata mimi nililiona. Performance kiukweli ilikuwa ni nzuri.
Ulitamani wewe ndo uagemie.
Hapana. We, yani nitamani wakati kuna tabia za ovyo umezifanya kwenye video mule. Mheshimiwa, hiyo video iangalie kwa umakini. Kuna siri kubwa imejificha na ndio niko kuifichua hapa.
Tuifiche hiyo siri.
Imeshafichuka. Mheshimiwa, kiuhalisia kwenye hiyo video huyu bwana alikuwa anakula kisamvu.
Unaona kufurumu.
Unataka kubisha sasa? Mheshimiwa, leta nikuoneshe.
Basi tulia.
Si unabisha? Endelea kuangalia. Alafu pia nataka kujua ili swala ni yule binti ndo aliyetaka kukupa kisamvu au ni wewe ndiye uliyemuomba? Na kama ulimuomba, ulimuombaje?
Nipe mama, nipe nyumba na choo.
Sawa sawa. Na lengo la wewe kutaka kula kisamvu lilikuwa ni nini?
Nipate raha ya dunia.
Ha. Kwa hiyo kumbe ni raha.
Yani raha.
Oh my God.
Yaani raha una enjoy au unafanya for the culture?
Na enjoy.
Jesus is Lord.
Yaani mheshimiwa, BASATA tuna kazi sana na hawa wasanii. Na ninavyosikia kisamvu huwa hakiliwi hivyo mheshimiwa. Huwa mnakilaje?
Kwa mafuta ya karafu.
Unaona? Sasa yeye amekila kikavu. Sijui amewezaje.
Pakavu na teleza.
Oh my God.
Kwani huyu dada kwenye hii video ni nani?
Huyo DJ Kimanumanu.
Sawa sawa. Sasa yuko wapi Hadija?
Tuna siku tatu toka tumeachana.
Ungekuja naye kwenye situation kama hii, mmeachana na bado unamwacha peke yake. Unataka ajinyonge?
Tayari ameshapata bwana.
Jesus is Lord.
Ila kimanumanu. Okay, wadau wakubwa wa mziki kama akina Babu Tale, Mkubwa Fella wamekwambia nini baada ya kuiona hii video?
Nimekuwa mchafu.
Bora wamekwambia. Lakini kitu kingine, mbona tangu Mange ameachia video yako hatujaona ukimjibu chochote? Ni kwa nini?
Asizani mimi ni mkimya sana, wasiye naumia roho yangu.
Kwa hiyo una nini cha kumwambia Mange?
Ama zake ama zangu nitakufa naye.
Lakini hauonekani kama limekuumiza.
Najikaza kisabuni lakini roho inauma.
Okay, lakini na wewe Aslay, sheria za tendo unazijua. Kifungu namba 6 kipengele B kinasemaje?
Ya chumbani usiwape faida watu.
Yes. Na kipengele C kinamalizia kwa kusemaje?
Tena punguze vituko tukiwa chumbani.
Kabisa.
Sasa wewe umevunja hizi sheria zote mbili. Haya mambo unayoyafanya sio ya umri wako. Si unanielewa ninachomaanisha
Umri wangu mi bado mdogo, nisitake ya watu wazima.
kabisa? Nafikiri tuingie kwenye hukumu mheshimiwa, tujue tunampa adhabu gani. Mbona unatetemeka?
Kamoyo kanaenda mbio na karibia kukata roho.
Ha, sasa tungeamua kubaki na ile adhabu ya kukufungia usifanye mziki kwa miaka 10.
Ai, bora nife.
Ndiyo maana tukamwita mheshimiwa ili upewe adhabu unayostahili, au tukufungie tu miaka 10 ukose hata hiyo fursa ya kufanya mziki. Sasa
Mwenzako bado mi kijana, nahitaji fursa, nipe nitulie.
Shenzi. Aya, hebu sikiliza adhabu ya mheshimiwa huko.
Ninajua itaniuma, ila nitajikaza sana.
Atakupa adhabu unayostahili. Mheshimiwa, kutokana na kosa la huyu bwana kuachia video za, anastahili adhabu gani?
Kata sehemu za siri zitupe mto Msimbazi.
Asante. Nafikiri umemsikia mheshimiwa.
Nipunguzie adhabu basi. Hey.
Sasa unapunguziwa nini hapo? Mheshimiwa amegundua kwamba kilichokutendesha wewe dhambi ni hizo sehemu za siri, na ndio maana ameamua tuzikate ili kosa lisije likajirudia.
Na nikomoa.
Akukomoi, wewe ukae mfano kwa wengine. Mheshimiwa, ikitokea kuna mwingine amerudia kosa kama hili, utatoa utaratibu mwingine au tufuate kwanza huu uliopo?
Sio swala la mjadala, hii ndo iwe ramani yako.
Asante mheshimiwa. Hebu shusha hiyo.
Umekuwa gaidi juu.
Call me murderer.